Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wafanyabiashara ndogo ndogo jijini Dar es Salaam wamemtaka mbunge wa Ilala jijini Dar es Salaam Mheshimiwa Musa Azzan Zungu kuacha kutoa matamshi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanayokinzana na ukweli halisi wa maisha ya wafanyabiashara hao. Akiongea leo katika jengo la Machinga Complex jijini Dar es Salaam, kaimu mwenyekiti wa soko la Machinga Complex Gerald Mpagama amesema kuwa Mheshimiwa Zungu amekuwa akimtaja Wilson Kabwe kuwa anawavuruga wa machinga, jambo ambalo wamelikana na wamemtaka aache kuwatumia wafanyabiashara hao katika kuwasilisha hoja zake.
Unapozungumzia kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya jiji Dr. Wilson Kabwe anaanzisha fujo mkoa wa Dar es Salaam kwa wamachinga, sisi kwanza tunakataa fujo hajaanzisha, na matokeo yake ni kwamba anatunyosha. Tumekaa katika mstari mzuri, na kila mfanyabiashara mdogo mdogo sasa anajua ni wajibu wake kufanya biashara katika maeneo ambayo ni rasmi, na ndio taratibu, kwa sababu kama sheria zinatungwa bungeni, huyo huyo mbunge anakwenda bungeni anataka sheria zivunjwe, watu wakae katika maeneo ambayo sio rasmi. Manake huyo hawatakii kwanza mema wale wafanyabiashara wadogo dogo, anawatakia umaskini wa kudumu, na matokeo yake anataka huyu mfanyabiashara mdogo mdogo awe ni mtu wa kuvunja sheria maisha yake yote. Sasa sisi kama wafanyabiashara wadogo dogo tunasema kwamba kauli za Mheshimiwa Zungu bungeni sisi hatuziafiki, na tulishakaa na Mheshimiwa Zungu Dodoma kama viongozi wa shirikisho la wafanyabiashara wadogo dogo mkoa wa Dar es Salaam, tulikubaliana na yale tuliyokubaliana, tunashangaa leo yeye anayavunja.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji nchini Tanzania EWURA imewatahadharisha wamiliki wa vituo vya mafuta ambavyo havijakidhi vigezo vinavyohitajika vikiwemo kuwepo sehemu sahihi na kuwa na vibali sahihi vya ujenzi wa vituo vya mafuta kuwa watafungiwa mara moja. Meneja wa ufundi anayeshughulikia masuala ya mafuta ya petroli kutoka EWURA Bwana Gerald Maganga amesema hayo wakati wa mkutano wa pamoja baina ya EWURA na wamiliki wa vituo vya mafuta kwa lengo la kuona namna sheria hiyo inavyotekelezwa kwa wale watakaokuwa wanakwenda kinyume na ujenzi wa vituo vya mafuta.
Vituo vyote vya mafuta ambavyo au miundombinu yote ya mafuta ambavyo haviko sawa sawa, havijakidhi vigezo vya mamlaka kama vilivyokuwa vimeainishwa, mojawapo ikiwa ni kuwa sehemu sahihi, kuwa na vibali sahihi vya umiliki wa ardhi na matumizi ya ardhi, basi wafanye haraka kabla hatujaanza kuwafungia biashara zao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa na athari kubwa zaidi katika mikoa ya Dodoma, Singida na Shinyanga, hali inayosababishwa na shughuli za kibinadamu kwa kukata miti na uchomaji wa mkaa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais Dr. Julius Ningu amesema ukame uliopo katika maeneo hayo yanasababishwa na wananchi kwa kufanya matumizi ya ardhi bila mpangilio sahihi, ikiwa ni pamoja na ukataji wa miti.
Hayo madhara tunaona ukame, lakini ukiangalia chimbuko la huu ukame lumetokana na matumizi ya ardhi ambayo sio mazuri, kwa maana ya ukataji wa misitu kwa ajili ya kuni na mkaa. Pamoja na kwamba kiasili inaweza likawa ni eneo kavu, lakini unapoondoa uoto wa asili uliokuwepo unaongeza ile kasi ya kule kuharibika. Unayapa nguvu yale madhara yaweze kuwa na kasi zaidi. Kwa hiyo uharibifu umekuwa mkubwa kwa baadhi ya maeneo, na yale ambayo hayajapata madhara makubwa, kichocheo kinakuwa kikubwa kutokana na matumizi yasiyoendelevu ya rasilimali, kwa maana ya ufyekaji wa miti kwa ajili ya mashamba na uvunaji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.